Bonze metamba, mwalimu Tommy na dieria kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja, wanafunzi wote nao ni wajanja. Ae, Kwavonza imetamba, mwalimu Tommy na dieria kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja, wanafunzi wote nao ni wajanja.
So mnasikia wasee wangu? Nasikia huyo mwalimu ameamua leo mbaya mbaya.
Umeona amekaa na mkidi wake.
Huyo ni mtoi wake kweli?
Mimi hizo rangi naona zirai.
Ah, hizo rangi hapana haziingiani bro.
Wewe na masikio?
Eh?
Masikio yanakuwa yamefanana.
Eh.
Walai, lakini ni karembo eh.
Mchekio ako fiti, ako fiti,
Ni keki.
Eh?
Ni keki.
ako fiti.
Lazima ni vanilla.
Ni keki msee.
Kitu safi.
Eh.
Hmm?
But unajua mimi sasa si mimi nasema.
Ah, ni mbogi imekubali.
Ah, ni tunakubali tu,
Unajua mbogi imekubali, mbogi
Ani ya.
tuna appreciate kitu nzuri.
imekubali.
Eh?
Tuna appreciate tu juu ni tumesema ni keki.
Eh.
Ako zile side za parking huko chini.
So usiwasikia hawa. Hawa ni vijana ambao wamepotoka. Maisha imewashinda hawa. Sawa? Eh. Ambao ukisikia wakisema keki, wanaita binadamu keki. Hmm? Hmm. So umesema ina nini?
Inaweza.
Si tuifiche fiche na nini? Na shombo tombo.
Eh, si shombo tomo eh.
Ndio asikwatie.
Eh.
Eh.
Inaweza weza?
Hawezi.
Inaweza weza.
Eh.
Ni kuipiganisha tu.
Si ndio?
Eh.
Dhibiti.
Eh, but ina nini? Ina
Una chombo toa size za cha samba staff room.
Unachombo toa.
chamba stafo.
Eh.
Eh, taki akwatie.
Hawezi kuatia, si ni size za samba staff room.
Eh. Stambo stofo.
Eh.
Eh, ni keki.
Kiombo tosha.
Eh.
Eh.
Tosha mboto.
Samba mali my friend.
Tosha mboto.
Eh?
Samba lima.
Samba safi, samba safi.
Samba safi.
Eh, samba safi.
Eh.
Samba sifa.
Ndio. Wewe unadhani tumekaa hapa tunadhani wewe unasema nini wewe?
Mnaonaje
Si ndio?
mtaikuta?
Eh.
Taikuta.
Eh.
Left.
Eh, but umesema ni
Eh.
Lima sifa.
Samba safi my friend.
Samba sifa.
Eh.
Si ndio ile mule. Ai. Si mimi sijali mimi siko huko. But safi malo.
Eh, samba safi, samba safi, eh.
Samba safi.
Samba safi.
Wanasema wasichana wameharibika hawa. Unaona hawa? Wameharibika sana. Wanaona sasa huyo wanaona msichana wanaanza kusema oh nini nini. Eh?
Usichombo tome.
Usichomba tome.
Siwezi chombo tomo
Eh, usichombo
Wewe ni
nini.
tome.
mzimbiti.
Wewe ni mzimbiting.
Si ndio?
Buda, kwani unakaaje?
Twende daro bana, at least bana. Najua leo anataka kutuchocha. Najua anataka kutupaka mafuta
Anakuwaga na ufala zingine.
Sasa utaenda kuambiwa vile alifika pale KQ sijui na nini.
ule.
Anakuwaga na ufala sana.
Si tuchomoke mboto.
Eh, uchombo tome my friend.
Chombo tomo.
Ah, vipi?
Poa sana, habari kutoka class
Ndio kutoka class. Yona ulikuwa umenishikilia form 2.
from Two East.
Eh, sawa.
Wazuri sana wale. We are done.
Wako aje?
Wako sawa.
Ah, sawa sawa. Na madam hapa?
Ya, tumepatana naye hapa.
Yes.
Sijui anaenda ama anatoka, hajaniambia.
Hey, nimetoka class form 1.
Sawa sawa, meet my daughter.
Oh, wow.
Yeah.
Huyu ndo uliniambia na yuko, you said Majuu.
Yeah. The last time she was here alikuwa mdogo sana.
Majuu.
You haukuwa umejoin?
Ah, sikuwa hapa, nilikuwa the other side.
You have a beautiful daughter.
Yeah, even you.
Yeah.
Thank you.
Anytime.
Yeah.
What's your name again?
Nori.
Oh.
Nori.
Nori.
Yeah,
Yeah.
Oh, what a beautiful name.
she's Nori.
Oh, beautiful one.
Yeah.
Thank you.
Yeah. The last time alikuwa hapa alikuwa mdogo sana. Hiyo time you had not joined.
Ah, nilikuwa the other side.
Ah, yeah.
Eh, hiyo side nyingine. Eh.
Ah, so amekuja vacation
Bado anasoma eh?
na
Eh.
Eh.
anasoma bado.
Your father loves you. He talks about you every day.
Yeah.
Eh.
Oh.
Yeah, sure.
Karibu Kenya.
Nice to meet you.
Do you know how to speak Swahili?
Thank you.
Anytime.
Yeah, I do.
Eh, you know jambo sana.
Najua mtu hawezi sahau nyumbani.
Yeah.
Hizo jambo ni zile mnafunza wazungu, huyu bado ni wetu.
Wewe nyumbani?
Hizo jambo hizo jambo ni za wazungu.
Eh, eh, you should take care of.
Eh, zile labda wale wanaenda western kwenu, nyinyi kile mnajua ni jambo yue.
Eh,
So anajua yote.
Anajua yote, anaelewa. We speak Swahili when we do video calls.
eh. Mm.
Oh,
Yeah, last time nilikuwa huko was remember I had taken a leave, eh?
Mhm.
2 months. Nilikuwa na yeye, tumeshinda na yeye.
Eh.
Yeah. Lovely daughter, it's good to spend time with your family.
that's nice.
Si huko Kitui the other time ulienda majuu?
Yeah, absolutely.
Ya, unaona tunafanana.
Mm, si Kitui?
Tunafanana vizuri.
Mm.
Yeah, that's is you see.
Uko sure?
Mm.
Uko sure mnapana?
Anyway, so we see what we do. Lacha tuende na atembee tembee kidogo, aongee na wanafunzi, they exchange.
Eh. Mm. Mm. At least I motivate.
I just I'll see you around. I'll see you around.
Okay.
Si ndio?
Okay.
Karibu, Nori.
Mwambie take care, unajua huku ni
Thank you. Happy to be here.
Eh, yes, lazima.
unajua wanafunzi wa huku vile wako, eh? Eh, make sure you take care.
Aje kuniguza hivyo mbele ya mtoto.
Mtoto atafikiria na kulemea.
How are you students?
Fine, sir.
Mko sawa?
Yes.
Kama mko sawa ni vizuri. Mwalimu Elias was here.
Yes.
Walikuwa the last lesson.
Mm.
Sawa sawa. So as I had promised, waambia unajua kuna watu nawaambia, hey, familia yangu iko inafanyia inasomea United States, familia yangu inasomea sijui wapi, na hizo tumbo zinalia nyoka mkule. Sawa? Hizo tumbo zinalia nyoka mkule. Sawa? So students, as I had promised, I said siku moja nitawaletea familia yangu. The last time I brought my wife, now this is my firstborn daughter. Anakuwa United States, amesoma, then they were released for a vacation. Kasema sinimlete asaidie wanafunzi vile anaweza. Just say hi to you, talk to her, muelewane, at least you get to understand something ambayo inafanyika huko United States, si ndio? Yeah, so welcome. It's my lovely daughter. I love her so much. I love her so much. I think I will kill a lion for her. Hata bomu, nitashika bomu nimalize kwa sababu yake. So yeah, be careful how you engage. Yeah. Say hi to them.
Okay. Hi. Hi.
Hi.
Thank you. So I'm Nori. I've met some of you. I just came back from the US. I came for a vacation. I was told to come and motivate some of you, but to motivate you, but I'm not going to take much of your time. So I will just tell you that you should work hard. You should, because hard work pays. It actually pays. Maybe if you work hard, you'll get a sponsorship to maybe Canada or the US or my university. So you should just work hard and know that the studies that my dad is actually giving you, that's important. It is, because he actually used to tutor me and it was helpful to me. Yeah.
Yes. I have a question. I have a question. Thank you for motivating us and we thank you so much. So, what is the secret in passing in mathematics?
Yeah, so the secret to passing in mathematics, that's easy because it was my best subject. Maths is, it's not easy to most people, but it is when you practice and
It's about attitude.
every time you should practice every day. If you don't do math, you can't succeed.
Yeah, me here, I want to ask a very important question because my dream is just one day to go to the US and so yeah, Pennsylvania.
Pennsylvania.
Yes, that's our dream with him. So this is our question, which has been disturbing us for ages. We wanted to ask how easy is it for maybe you don't have money?
What is that?
How accessible is it to find yourself in the US without money, without a certificate, without a plan, and without an ambition? How easy it is to,
It is not. That's impossible. You can't.
unless you marry from the US, right?
Okay, yeah.
All right. Sawa. That's great.
Thank you.
Yeah, as she said, yeah. Education is all about attitude. You know, if you don't love mathematics, you can never pass. You understand? If you don't love something, you can never achieve. Yeah, you can never succeed in something you don't love. Huh? So you need to put the mind of, I love this, then you would succeed. And most importantly, I'm telling you students, you need to work hard. She mentioned something about scholarship. You know, because, you know, we understand. Some of you come from families, you know, families ambazo ziko chini kabisa. But siku moja unaweza fikia pale, si ndio? Baba yako wewe si anauza kuni, si ndio? Si ukitoka hapa shule mkifunga unaenda kumsaidia kutengeneza makaa, si ndio? Si ukitoka hapa unaenda kutengeneza makaa, unaenda unaunda makaa, zinaitwa ndumbia. Unaunda pale, mnatoa makaa unapeleka sokoni. Yeah? Si ukipata 8 mmesaidika sana. Si mimi nimewalipia school fees. Si I paid school fees ya Sami Kioko.
Yes.
Eh?
Yes.
Kwa sababu ninaona shule unalipa, baba yako anajaribu analipa school fees na kuni, Na hiyo kuni inaharibu environment kwa sababu inaisha. Unajua miti inaisha. Napata hakuna miti. Kwa hivyo ninakomesha hiyo ya kukata miti na mimi nalipia hiyo school fees. You remember the family of the Sami's family?
Yeah, the poor one.
Yeah. Ile nilikuwa nasema tulikuwa tunaomba msaada ni haya, mtoto wake ni huyu.
Yeah.
Ni yeye tulikuwa tunasaidia.
Sad story.
Na atafika mahali. Nimesaidia wengi na ni vizuri pia wanashukuru wakisaidiwa, si ndio? So most importantly I want to tell you students, nimemleta aongee na nyinyi, at least you've gotten a word or two, si ndio?
Yes.
At least now you are in a better place.
Yes.
You can understand what happens in the US and what happens in Kwavonza, the difference, eh?
Yes.
And that's good. I'll keep telling you that it's not about anything, it's about hard work. I pay her school fees. I think the first semester was 15 million.
Yeah.
The first semester I was 15 million. 15 million Kenya shillings. Nikaenda nikaandika check, nikapeleka pale. Yeah, I paid 15 million. Need to work hard. You see hata the difference. Hizi nguo amevaa pale, hizi nguo amevaa, they are originally from the US. Zimeundiwa pale, akavaa. Sasa akirudi atazitoa azipeane. Tuko pamoja? Hizi zinavaliwa hivyo, zina vile inaundwa US ndio anaivaa pale. That is the first client. Unajua? Yeah. Ndio akuje aende arudi atoe, sasa nyinyi mnunue iletwe. So next time akikuja atapatana na wewe umevaa nguo yake, umenunua kama mtumba Gikomba. You understand? Hiyo shati umevaa ni ya mtu, ukikutana na mzungu anakutoa nguo kwa sababu wewe ulichukua Gikomba, ilikuwa nguo yake. Tuko pamoja students?
Yes.
But you can work hard and get new clothes. Some of us import. Kwa sababu wakati mwingine unaona ni kama nguo zangu zinafanana, ni kama unaona hii shati peke yake ni mingi. Zote nina import zikiwa hivyo hivyo. Si hata umekuja na tatu. Yeah, shirts, very expensive shirts. And students, I think you have already been advised. Sina mengi. Sina mengi ya kufanya. Sina mengi ya kusema. Sina mengi ya kusema. Naomba tu, sina mengi ya kusema. Sawa. Sawa. Wow. All right. I think mama amekuja?
Yes.
Sasa go get something, go get a bite. Na hiyo mama amekuletea. Na I'll come later. Enda kaa kwa gari ya mama.
Okay.
Sawa sawa. Sawa kama mama. Unafinyia mtoto wangu macho. Unafinyia mtoto wangu macho. Yeah? Unafinyia mtoto wangu macho mimi? Mtu mtoto mimi ambaye ninalipia school fees ya 15 million. Unamfinyia macho na school fees ya kuni. Did you see that, students? Do you see why the reason I tell you watu wengine hakuna mahali wanaenda? I try to help you, young boy. I try to help you. Huwezi saidika. Huwezi saidika. Young man, I'm trying to help you. Unafinyia mtoto wangu macho mimi. Douglas Shikwekwe. Ha? Simufinyiane macho hapa wenye mnatoa makamasi. Eh? Angalia hawa wanatoa makamasi, wafinyie. Angalia watoto hapa hawaogi, wafinyie. Angalia wasichana hapa, ongea nao. Not huyu. Eh? Unajua huyu, hiyo macho unaangalia, unajua hiyo macho inapanguzwa na sabuni ya pesa ngapi? Ati unafinya macho. Eh? I want to advise you. You can joke with everything in this life. But when it comes to my family, that's my heart. Hmm? A man's heart is his family. A man's heart is his family. And the last thing you can ever do, the last thing you can ever do is to joke with a man's family. Tafuta watu wa kuchezea, sawa? Enda huko Kwavonza, huko vijijini. Enda huko vijijini. Wale waliacha shule, cheza nao. Sio hawa ambao wanasomea US. Hata mtaelewana aje? Your difference is between ulimwengu na dunia, ulimwengu sijui. Eh? So hivyo mimi sina mengi. Vile umemfinyia macho, kuja nikakufinya matako. Kuja. Inaenda hivyo. Inaenda hivyo. Vile umemfinyia macho, kuja nikakufinye. Twende. Let me class prefect niokotee vitabu.
Na kabla muondoke, na waomba tafadhalini ubofye hiyo kitu nyekundu iko hapo, bofya tu, ni bure tu, tafadhali msubscribe. Asanteni sana na twawapenda.
Kwavonza imetamba, Mwalimu Tom na dieria kumechacha. Wanafunzi wote nao ni wajanja, wanafunzi wote nao ni wajanja. Ae, Kwavonza.